Amen. Praise team, Jumapili. Praise team, Jumapili. Jamani, hongereni, mmekerwa. Kuna anayekukera huko mjini, kuna anayekukera. Nataka nikutume ili umalizane naye. Haleluya. Sasa Jumapili nikwambie, Jumatano nina jambo na wewe, si ndio? Sasa umefika. Mungu akubariki sana. Kamata mkono mwenzako mwambie sisi tuko hivyo. Huyu ndio Fadhili Bwana na ndio mchungaji wetu, hayuko mwingine, ndio huyu huyu, ndio huyu mzee wa imani. Mambo yanakwenda kwa imani. Tunawahitaji watu wa imani. Hata kama haukuwa na imani, lazima ije kwako. Ikitoka kwangu inakuja kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Na leo utapata jambo jipya kabisa. Jambo gani la kusumbua mjini? Sasa Biblia inasema nami nitamseta shetani chini kwa wepesi na kumweka chini ya nyayo zako. Chap chap. Chap chap. Chap chap. Una daftari hapo? Una daftari hapo? Una peni hapo? Kama hauna azima. Haraka. Una jambo lolote linakusumbua, andika. Una mtu anayekusumbua, andika. Biashara inakusumbua, andika. Andika kinachokusumbua chap. Kama huna peni, hauna daftari, ni ruksa kwa azima kwa rafiki yako. Mimi nachotaka uandike linalokusumbua, lile zigo lile, zigo lako lile, liandika hapo chap chap. Andika hapo mchole, alafu kisha maliza uniambie tayari, tayari malizane naye. Au kama ni ugonjwa, andika. Andika tu. Unaandika tu kinachonisumbua ni appendix au pressure. Jamani, msiwanyime wanaoazima. Tuko kanisani. Hatuko kwenye chumba cha mtihani. Tuko kanisani. Umekuja kupewa maarifa au kuongezewa maarifa. Kama unasali nani mshirika mwenzako, utafanyaje? Unaandika naye pia. Ay. Hivi yani fedha, eti fedha ninakusumbua. Mwambie chukua tu hela weka kwenye kiatu. Mwambie nimekukanyaga huko chini yangu. Au unatembea naye hela asikusumbue. Yaani lazima uwe na ufunuo. Chukua hata dola weka hapo kwa kiatu, alafu mwambie nimesha miliki. Yaani nimekuweka chini ya mimi wewe, kimya. Usinisumbue. Unanielewa? Sasa nataka nivuke na hiyo kitu. Na huyo Mwaigaga huyo anakusumbua, mwambie sasa Mwaigaga, ngoja nikukomeshe. Tamba, afu nakuweka huko chini ya miguu yangu. Hasa kipato utalipata joto la jiwe na kuweka wiki nzima. Wiki si mwezi. Mama mwenye nyumba utakipata cha moto. Wiki nzima. Hasa jana bandala atafanyaje? Utavaa simple. Vaa simple. Jifunze kuvaa simple. Nataka tumweke mtu chini ya wewe. Biblia inasema na Bwana atamseta shetani haraka tena kwa wepesi na kumweka chini ya nyayo zako. Mimi nataka leo uweke chini ya miguu yako tatizo lolote. Eti si unalia hapa eti boyfriend anakusumbua wewe. Kuna mambo ya kulia, achana na hilo wewe. Achana na hilo, kuna mambo ambayo natakulie nayo. Sio hilo yani. Unanielewa wewe? Sio unanielewa? Eti Sijamaliza, nataka nikupe maelekezo. Utamwona mtu ametulia, hasemi tena, haongei tena. Nini? Ashawekwa. Utasikia watu, hey, usiwachezee watu wanaosali pale. Wewe tuchezee tu. Wewe tuchezee tu. Utasikia mtaani, usiwachezee watu wanaosali mahali pale. Sasa mimi nakupa ni ufunuo wangu, sio mtu mwingine. Hayo ni ya kwangu hayo. Hayo ni ya kwangu kutoka kwa Bwana.